Kijiji cha Sanya Station ni miongoni mwa vijiji wanakoishi wafugaji wa jamii za Kimasai na makazi yao ni nyumba za udongo zilizoezekwa kwa nyasi. Haikuchukua muda kwa nyumba hizo kuezuliwa na upepo na huku nyingine zikianguka kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha. Hata hivyo, hakuna vifo kufuatia mvua hizo zilizosababisha kaya 43 kukosa makazi.
Mvua ndio ameleta, amekuja ameleta mawingu, amebomoa manyumba. Kwa hiyo ndio maana mnaona hali ya hewa inapokuwa. Iko na ilikuwa saa 10, alafu ni huyu bibi ndio yuko ndani na hawa watoto. Sasa upepo alipochukua yeye akabaki ndani, lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu hajaumiza.
Mvua ilikuja, upepo ikaja ikapeleka tu ikapeleka sisi tunaangalia juu kama bati imeenda, tunaangalia juu tukakimbia tukatoka nje. Bati ilikuwa karibu tukate huko pale kwetu.
Shughuli za masomo nazo zinatatizika katika shule ya msingi Sanya Station baada ya darasa moja kukumbwa na dhoruba hiyo. Kamati ya maafa ya mkoa wa Kilimanjaro ikiongozwa na mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Dr. Anna Mghwira imefika katika eneo la tukio na kuwapa pole wananchi waliokumbwa na maafa hayo na kuwataka wananchi kujenga nyumba bora.
Lakini suluhisho kubwa kabisa la hii ilikuwa ni ninyi kwenda kule kwenye vijiji vile vya ranchi ambako hamtaki, mkifikiri kwamba nyinyi mtafanikiwa kupambana na mamlaka hii. Utapambanaje na mamlaka ya uwanja? Utaondoa uwanja.
Maeneo ya ukanda wa tambarare wa mkoa wa Kilimanjaro na ambayo hayana miti kwa wingi yamekuwa yakikumbwa na maafa yatokanayo na mvua na upepo mara kwa mara. Enos Masanja, Azam News, Hai.